Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin. Alhamdulillahi alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amal. Thumma alhamdulillahi alladhi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za kheri mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama kawaida yetu hatuna budi tena kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuweza kutukutanisha tena katika kipindi hichi ambacho tunapeana darsa mbalimbali. Kwanza kujua umuhimu wa kuumbwa kwetu, umuhimu wa kuumbwa kwetu kama vile Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani tukufu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kwamba hatujaumba majini na hatujaumba wanadamu isipokuwa sababu ya kuumbwa viumbe hawa ni kuja kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa tumeumbwa kuja kumwabudu Mungu, hakuna sababu ya kutegemea vingine kumwacha yule aliyetuumba ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi hata yule ambaye kwamba kazi yake ni fundi seremala, pengine kutengeza stuli ama kutengeza kitanda, ye huwa anajua kwamba stuli hii imetumia misumari mingapi, imetumia mbao ngapi, na hata aina ya mbao inatokana na mti gani, yeye ndo huwa anafahamu, kwa sababu yeye ndo aliyetengeneza. Na kwa kuwa mimi na wewe ambao kwamba tunaangalia kipindi hichi muda huu kwamba tumeumbwa na Mungu, yeye ndo anayetujua vizuri zaidi kuliko sisi tunavyojijua. Na ndio maana mara nyingi katika kipindi hichi huwa tunafahamishana aya mbalimbali, tunafahamishana nyiradi mbalimbali, namna gani unatakiwa kunyanyua mikono pindi unapokumbwa na mashakiri mbalimbali, kumuomba yule ambaye kwamba amekuumba, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuliwahi kutaja hapa hata kile kitu tunachokidharau ambacho kwamba tunaona ndani ya sekunde kadhaa tumekimaliza, ambacho ni Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuliwahi kutaja muujiza wa Bismillahir Rahmanir Rahim. Tuliwahi kutaja hapa muujiza wa Suratil Fatiha na ushahidi tukapata kwa watu mbalimbali ambao kwamba waliufanyia kazi ama waliifanyia kazi Suratil Fatiha. Kuna wengi ambao kwamba walikuwa na matatizo mbalimbali, baada ya kuifanyia kazi Suratil Fatiha ikawa ni sababu ya matatizo yao kuweza kuondoka. Tuliwahi kutaja hapa vile vile, kwa wewe ambaye kwamba unafuatilia kipindi hichi, muujiza unaopatikana katika ule wito ambao kwamba watu wanaitiwa wakatimiza ibada ya swala. Bimaana tuliwahi kuzungumza muujiza unaopatikana katika adhana, namna gani adhana inavyoweza kuondosha hata matatizo mbalimbali. Tuliwahi kueleza hata ukiwa katika bahari, dharuba ya mawimbi imechukua nafasi, upo katika chombo, ukisoma adhana mara saba inapelekea dharuba ya mawimbi kutulia. Na kuna baadhi ya watu ambao ni wavuvi, baada ya kufanyia kazi adhana wamepata kujua kwamba kweli adhana ni kitu ambacho kwamba kina miujiza mikubwa. Tukaeleza hata kwa wale ambao kwamba wana watoto wadogo ambao kwamba wamesibiwa na wale majini jalwush, ikapelekea mtoto kukakamaa kwa mwili wake, ikapelekea mtoto kutoa macho juu, ikapelekea mtoto kutokuwa vizuri. Tulizungumza umuhimu hata wa adhana wa kuweza kuondosha matatizo ya mtoto huyo. Tuliwahi kuzungumza hapa sabu salamati, aya saba ambazo kwamba zitakuweka salama ndani ya mwaka mzima, zitakutoa katika mashaka mbalimbali. Wiki iliyopita tulizungumza hapa Dhannun, ni iradi maalum ambayo kwamba aliifanya Nabii Yunus, tukazungumza na miujiza yake. Na alhamdulillah watu wengi baada ya kufanyia kazi wamepata miujiza ya vile ambavyo kwamba tunavifikisha kwa idhini ya Allah, kwa ajili ya Allah, ili lengo tuache kutegemea vile visivyotegemewa ambavyo ni Mashaitani wa kijini, wengine wakategemea katika mizimu, wengine ikafika kipindi wakenda mpaka juu ya makaburi wakamwaga mchele na kuomba wale waliolala katika makaburi wawape nusra juu ya majambo yao mbalimbali. Sasa leo tutazungumza na tutaendelea kuzungumza baadhi ya aya katika Qur'ani na baadhi ya sura katika Qur'ani, kwamba kila sura iliyopo katika Qur'an ina faida yake. Mbali kwamba ukisoma unapata faida, unapata thawabu mbele ya Allah, vile vile kila sura ina faida yake hata katika kuondosha mashaka mbalimbali. Leo tutaiangalia Suratul Muzammil. Suratul Muzammil ni sura ambayo kwamba ina faida kubwa na ina miujiza mikubwa kwa watu wenye matatizo mbalimbali. Sura hii ndugu yangu tutaangalia kwa mujibu wa maneno ambayo kwamba aliyasisitiza sana mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye hasemi maneno kwa utashi wa nafsi yake, bali anasema maneno ikiwa ni wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume ambaye kwamba hajawahi kupata kusema uongo ameweka wazi kwamba kupitia sura hii, kama una mambo mazito, mambo mazito ambayo kwamba yanakupa changamoto katika kujitoa katika uzito huo, yamekuzonga mambo mazito, hujui namna ya kuweza kujitoa katika mazonge hayo, ukiisoma Suratul Muzammil, ikiwa ndiyo sura unaisoma mara kwa mara, ikawa kila siku sura hiyo unaisoma kwa takriban mara tatu ndani ya wiki moja, bimaana ndani ya siku 7, utaondoa mazito hayo yaliyokuzonga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kwa uzito ambao kwamba unapatikana katika sura hii. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye kwamba unazongwa na majambo mbalimbali, upo katika mazonge, mwingine yawezekana umesimamishwa kazi ghafla bila ya sababu, ama mwingine umepeleka application, kila siku unaambiwa utajibiwa kesho, ama mwingine uko katika vizingiti vya majambo mbalimbali, kuna mkopo umeomba lakini kuupate imekuwa mtihani, bimaana kila siku zinapokwenda unapelekwa mbele, unarushwa mbele kwa kalenda mbalimbali. Isome sana hii Suratul Muzammil. Tunasema kwa wiki isome mara 21, bimaana kwa kila siku jitahidi uisome mara tatu. Kwa kila siku uisome mara tatu, bimaana kwa wiki siku 21. Yawezekana wiki isishe lile jambo zito likawa limeondoka kwa idhini ya Allah na kwa muujiza unaopatikana katika sura hii ambayo kwamba tunaizungumza siku ya leo. Naomba iandike Suratul Muzammil. Mara nyingi napata changamoto baada ya kumaliza kipindi, hupigiwa simu mbalimbali kuanza kurudia. Isome mara tatu kwa kila siku kwa wiki moja mfululizo, bimaana utakuwa umesoma mara 21. Yale mazito yaliyokuzonga kwa idhini yake Allah yatakuwa ni yenye kuweza kulainika na mambo yatakwenda vizuri. Wako ndugu zangu mbalimbali ambao mara nyingi wananipigia simu kuuliza kwamba tunaomba dua za kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unafanya dua gani unamuona? Tunakwambia leo nakupa zawadi, penda sana kuisoma Suratul Muzammil. Isome hii sura kila siku linapozama jua, isome kwa takriban mara 7 kila siku linapozama jua. Haitopita wiki moja wewe utaweza kumuona mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ndoto. Na Mtume amekwisha thibitisha kwamba Iblis ama jini yoyote hawezi akajimithilisha sura yake. Atakapokuja kiumbe katika ndoto, sura itakayokujia katika ndoto na ikakwambia kwamba mimi ni mtume wa Mungu, elewa kwamba huyo ni mtume wa Mungu. Na mara nyingi utakaposoma sura hii huwa unapata jambo la kumwambia mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile ukiwa katika ndoto. Kwa hiyo ni zawadi muhimu kwako wewe, ipende kusoma surati Muzammil muda ambao kwamba unataka kulala. Fanya hivi Kwa takriban siku 7 mpaka siku 11 mfululizo, kwa idhini yake Allah, itakuja sura tukufu, sura yenye nuru, sura ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usingizi wako. Kuna watu wengi leo washazoea kuota ndoto za mashaka. Unalala unaota unafukuzwa na wanyama, unalala unaota upo katika shimo, unalala mwingine mwanamke wewe unaota unajamiana, unalala huna mtoto unaota unanyonyesha, ama uko na ujauzito, huna ndoa unaota unaolewa, unalala unaota unatembea juu ya bahari. Basi fanya sura hii ili uote ndoto zilizotukufu, ndoto zinazotokana na Allah na isiwe ndoto zinazotokana na mashaitani wa kijini. Ziko ndoto za aina tatu, tutakuja kuzizungumza katika vipindi vinavyofuata, na kila ndoto ina dalili zake. Sasa miongoni mwa miujiza inayopatikana katika sura hii, utakapokuwa unaisoma mara kwa mara muda wa usiku, miongoni mwa faida zake utamuota mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kama hiyo haitoshi, faida nyingine inayopatikana katika Suratul Muzammil, Mtume amekwisha ahidi mwenye kudumu kwa kuisoma sura hii mara kwa mara ataishi vizuri, halikadhalika atakufa kifo kilichokuwa kizuri. Wapo watu wanaishi vizuri, lakini vifo vyao vinakuwa si vizuri. Unaweza ukakuta mtu kafa katika nyumba ya wageni akifanya ufuska. Unaweza ukakuta mtu kafa katika kifo ambacho kwamba kinamdhalilisha yeye na familia yake. Lakini utakapodumu kuisoma sura hii mara kwa mara utaishi vizuri, bimaana maisha yako yatakuwa vizuri na hata kifo chako kitakuwa vizuri kwa muujiza unaopatikana katika sura hii. Kwa hiyo kufa kulikokuwa kuzuri ndio jambo la msingi katika kuomba dua siku zote. Tunaomba na ile husnil khatima, mwisho mwema. Mwisho mwema. Unaopataje mwisho mwema? Miongoni mwa faida za kupata mwisho mwema, dumu katika kuisoma Suratul Muzammil mara kwa mara. Zamani ilikuwa mtu akifa kama hajatoa shahada inakuwa watu wanashangaa, Muislamu gani huyu anakufa hajatoa shahada? Lakini sasa hivi akitoa shahada ndio inakuwa watu wanapata mshangao. Imekuwa vice versa. Na kwa sababu wengi tumeacha kusoma hizi sura ambazo kwamba tunatakiwa sana tuzisome, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia. Kwa hiyo kidumu kuisoma Suratul Muzammil, miongoni mwa faida, moja ya faida nyingine tunasema kwamba utaishi vizuri na vile vile utakufa vizuri. Hakuna mtu ambaye kwamba anataka kifo chake kiwe kibaya. Mwingine anakufa hata maiti yake haionekani tena na ndugu zake. Mwingine anakufa kwa imani fulani, kulingana na mazingira aliyokufa anazikwa kwa imani nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu, ninaangalia muda huu, dumu sana kuisoma Suratul Muzammil mara kwa mara. Jambo la kwanza nilikuambia kwamba itakusaidia kukuondosha katika matatizo, majambo mazito. Majambo mazito. Kama akili imekwama, hujui namna kuyatatua, unaposoma itakusaidia kuweza kupata njia za kutatua hayo majambo mazito. Na vile vile tunasema jambo jingine hili ambalo kwamba tumeishia muda huu, kwamba itakusaidia kuweza kuishi vizuri, halikadhalika itakusaidia kufa vizuri, bimaana utakufa katika njia ambazo kwamba zinamridhia Allah kwa muujiza unaopatikana katika Qur'ani, kwa muujiza unaopatikana katika Suratul Muzammil. Tumesema Qur'ani ina sura 114 na kila sura ina miujiza yake na kila aya ina muujiza wake. Leo tunazungumza kwa ujumla kabisa kwa sura yote hii, Suratul Muzammil, faida zinazopatikana mbali ya kupata radhi za Allah pindi unapoisoma, mbali ya wewe kuwa rafiki wa Qur'ani pindi unapoisoma, lakini zipo faida ambazo kwamba utazipata katika dunia hii kabla hujaingia katika maisha ya akhira, ambayo moja ya faida hizo tunasema utaishi vizuri, utasemwa vizuri na watu. Na sababu ya kusemwa vizuri na watu inapelekea kwamba mwili wako utakuwa na nuru.
Leo unaweza ukakuta mtu anasemwa vibaya katika mtaa, pengine mtu anasemwa vibaya na mumewe, unaweza ukakuta mtu anasemwa vibaya na mkewe, kwa sababu mwili wake umetapakawa na kiza, kimechukua nafasi, nuksi imechukua nafasi. Zipo nuksi unaweza ukazipata kwa sababu ya mashaitani wa kijini. Tuliwahi kuzungumza hapa wale majini ankisa. Yawezekana ukawa umetembea njiani ikawa umewachokoza bila ya kujua, kwa sababu jini huwezi ukamuona kwa macho yako. Kwa mujibu wa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiumbe ambaye kwamba ana uwezo kumuona jini kwa mujibu wa jini alivyoumbwa ni punda tu peke yake. Sawa sawa na vile hakuna kiumbe mwenye uwezo wa kumuona malaika kwa mujibu alivyoumbwa isipokuwa ni jogoo peke yake, kuku jogoo. Sasa unaweza ukatembea njiani, wakati mwingine ukajikuta umewachokoza hawa mashaitani wa kijini bila ya kujijua, matokeo yake yakakuwekea kiza katika mwili wako. Kiza hicho kikakupelekea uchukiwe na watu, kiza hicho kikapelekea uharibikiwe na kazi zako, kiza hicho kikapelekea uharibikiwe na biashara yako, kiza hicho kikapelekea uharibikiwe mpaka na ndoa yako. Suratul Muzammil itatoa hicho kiza na mwili wako utakuwa na nuru. Kwa wewe unahangaika kusema nataka kung'arisha nyota, nataka dawa za kung'arisha nyota yangu ing'ae, watu waweze kunipenda, hebu penda sana kuisoma hii Suratul Muzammil. Miongoni mwa muujiza, watu watakupenda, utaishi vizuri. Mbali kwamba majini wanaweka kiza katika mili yetu, unaweza wakati mwingine mtu ama sakhir akapelekea kuharibu mwili wako kwa uchawi. Sakhir akauamrisha uchawi ukaja katika mwili wako ukakuzonga, ukaharibu haiba yako, ukashusha thamani yako, ukaharibu nuru yako. Suratul Muzammil kwa idhini ya Allah, utakapoisoma mara kwa mara italeta nuru katika mwili wako, utaishi vizuri katika maisha yako na utakufa vizuri, bimaana kwamba utakufa ukiwa umeridhiwa na Allah. Yawezekana ikiwa isiwe so sakhir, lakini yawezekana ikawa hasadi za wanadamu, ama ikawa vijicho vya wanadamu, ama pengine jicho la kwako mwenyewe likapelekea kuharibu mwili wako. Na ndio maana tumeambiwa hata unapoangalia kitu kwa mshangao hutakiwi kusema da fulani mambo yake yanakwenda vizuri, au du sijui biashara zangu zimekwenda vizuri. Unatakiwa useme masha Allah, bimaana kukinga kijicho kisiingie katika majambo yako. Kwa hiyo yawezekana ndugu yangu unaniangalia, ikawa kijicho kimekukumba, ama hasad imekukumba, ama sihiri imekukumba, ama sheitani wa jini amekukumba, akapelekea mwili wako inakiza, nuksi, mikosi, mabala. Soma hii Suratul Muzammil, tunasema mara kwa mara, itapelekea uishi vizuri katika maisha yako, hali kadhalika itapelekea ufe vizuri. Kwa hiyo faida nyingine inayopatikana katika Suratul Muzammil ni kufungua milango ya riziki. Lakini hii unatakiwa uisome kabla jua halijachomoza. Ukiwa na tabia ya kuisoma Suratul Muzammil asubuhi mapema kabla jua halijachomoza, ikiwa ndiyo tabia yako kila siku, riziki zako zitakwenda katika njia nyepesi kwa idhini ya Allah. Wewe unafanya biashara, usitafute hirizi katika biashara yako ukaning'iniza vitambaa vyeusi, ama ukaning'iniza vichupa katika biashara yako, ama ukaning'iniza mfupa katika biashara yako, ama kimti ukaambiwa ndio kinavuta wateja. Hapana. Hirizi yako kubwa iwe ni kuisoma Suratul Muzammil mapema kabisa kabla jua halijachomoza katika duka lako ama katika sehemu yako ya biashara. Hii itapelekea nuru katika biashara yako, hii itapelekea mvuto katika biashara yako. Wewe ambaye kwamba unafanya kazi, unataka upendwe na mabosi wako, unataka upandishwe cheo na mabosi wako, usitafute wewe hirizi katika biashara yako ama katika kazi yako.
Vile vile unachotakiwa wewe kuisoma Suratul Muzammil mapema kabisa wakati unataka kwenda kazini kwako, fanya mara kwa mara. Lakini kikubwa, kabla hujaisoma Suratul Muzammil, unatakiwa usome Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Utairudia kwa takriban mara 77. Bismillahir Rahmanir Rahim uirudie mara 77, na kila baada ya bismillahi 7 nuia katika lile unalolihitaji katika kazi yako, kwamba Allah anasoma hii iwe ni sababu ya kupendwa na kupandishwa cheo katika kazi yangu. Soma tena bismillahi 7, utanuia jambo lile lile mpaka iwe umesoma bismillahi mara 77. Baada ya kumaliza bismillahi mara 77 ndio utasoma hii Suratul Muzammil. Hakikisha fanya hili jambo kabla jua halijachomoza, bimaana baada salati subuhi tu isome, ama mwisho wa usiku, theluthi ya mwisho ya usiku, bimaana kuanzia saa 9 saa 10 unaweza ukaisoma hii kwa takriban mara moja, lakini hakikisha mwanzo umesoma Bismillahir Rahmanir Rahim kwa takriban mara 77. Kwa idhini ya Allah, kwa utukufu wa Qur'an, kwa utukufu wa sura hii, utakuwa ni mwenye kupandishwa cheo katika kazi yako. Lakini usisome kwamba mwenzako fulani aliyekuwa katika cheo kile afukuzwe ama aporomoshwe wewe upandishe. Hiyo haiwezekani, ama hiyo haitakiwi. Soma bila ya kutaka kuleta athari kwa mwenzako ambaye kwamba ana cheo unachokitaka. Yeye aendelee kubaki katika cheo chake na wewe upandishwe cheo kwa idhini ya Allah, kwa utukufu wa Suratul Muzammil. Kwa hiyo tunamwambia yule ambaye kwamba anafanya biashara, hauna haja kutoka sasa kutafuta hirizi. Halikadhalika tunamwambia yule ambaye kwamba anataka apandishwe cheo katika kazi yake, na wewe pia vile vile huna haja ya kutafuta hirizi, soma hii Suratul Muzammil, lakini hakikisha unaanzia kwa takriban Bismillahir Rahmanir Rahim 77. Swali litakuja kwa yule ambaye kwamba hajui afanye nini, tafuta wanaofahamu waweze kukufanyia. Na ndio maana kwa Maalim Qassim tunakuwa na dua maalum pale kila siku ya Jumapili, kila siku ya Jumapili. Na bahati nzuri kwamba dua zinakuwa bure kwa watu wote wenye matatizo mbalimbali. Uwe Muislamu usiwe Muislamu, kikubwa unamtegemea Allah, na kikubwa kwamba unaamini kwamba Allah yupo. Wengi kabisa wamepata faida ya Qur'ani, na leo ndo tunafahamishana faida inayopatikana katika Suratul Muzammil. Kwa faida nyingine tunakwambia inaleta mvuto katika biashara yako. Wewe ambaye kwamba unahitaji ndoa, iwe mwanamke hupati ndoa, wenzako wanaolewa, kazi yako wewe ni kwenda kusherehekea ndoa za wenzako, kazi yako wewe ni kuwachangia tu wenzako. Unahitaji ndoa, kila siku mambo yamekuwa magumu. Ama mwingine barua zimejaa katika kabati, watu wakija wakileta barua hawafati tena majibu. Unataka ndoa, wewe vile vile penda sana kuisoma Suratul Muzammil. Wewe utakuwa unaisoma mara mbili, linapochomoza jua, linapochomoza jua. Halikadhalika utaisoma Suratul Muzammil vile vile muda wa dhuha. Tunaposema muda wa dhuha, jua linapochangamka, bimaana kwamba na wewe uwe unang'aa, halikadhalika na wewe watu wakuone, wale wenye kheri na wewe waje wakuchumbie, uingie katika ndoa kwa idhini ya Allah. Kwa hiyo usihangaike kwenda kwa waganga, kwenda kupigwa chale sehemu mbalimbali ya mwili wako ukiambiwa kwamba ndiyo sababu ya kupata ndoa. Soma hii Suratul Muzammil. Soma Suratul Muzammil kwa muda wa siku 11 mfululizo, linapochomoza jua na muda wa dhuha, bimaana jua linapoanza kuchanganya. Jua linapoanza kuchanganya bimaana saa 5, saa 6, isome hii Suratul Muzammil kwa idhini ya Allah, utakuwa ni mwenye kuweza kupata ndoa. Halikadhalika kwa mwanamume vile vile, wapo wanaume wenzangu ambao kwamba unapeleka posa kila sehemu unaambiwa inafikiriwa, kila sehemu unaopeleka posa unaambiwa unafikiriwa, mwisho wa siku unapewa majibu kwamba umekataliwa. Soma vile vile Suratul Muzammil linapochomoza jua na muda wa mchana.
Na huu ndo muujiza unaopatikana katika Qur'ani, na ndo maana tunaposema Qur'ani haijaacha kitu, tupate kuelewa hilo kwamba kweli Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani na kuchambua wewe mwanadamu na kuondosha matatizo yako mbalimbali. Leo tumegusia Suratul Muzammil. Kwa hiyo wale wanaohitaji ndoa ni sura muhimu sana hiyo, isome uweze kupata stara. Yule aliyopata stara na yule aliyekuwa hajapata stara, hata ibada zao daraja ziko tofauti. Mwanamume ambaye yupo katika ndoa na mwanamume ambaye hayupo katika ndoa, hata ibada zao, swala zao, daraja liko tofauti. Mwanamke ambaye yupo katika ndoa na mwanamke ambaye hayuko katika ndoa, hata faida zao katika swala ni tofauti. Huyu ana vazi, huyu hana vazi. Kwa hiyo Suratul Muzammil, wewe unahitaji ndoa isome muda wa asubuhi, halikadhalika isome muda wa saa 5 ama saa 6, huku ukinuia. Huku ukinuia. Cha kusisitiza ni kunuia katika lile ambalo kwamba unalihitaji, na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupatia kupitia muujiza wa sura hii ambayo kwamba tunaigusia leo, ambayo ni Suratul Muzammil. Suratul Muzammil. Sura hii vile vile inawapa daraja watu mbalimbali. Unataka kupanda daraja, urudishe thamani yako katika ndoa. Wewe mwanamke huthaminiwi katika ndoa, penda sana kuisoma sura hii. Wewe mwanamme huthaminiwi katika ndoa, akawa anathaminiwa mtu mwingine, penda sana kuisoma sura hii. Kuna miujiza mikubwa utakaoipata, na zile thamani zilizoporomoka zitakuwa ni zenye kupaa kwa idhini ya Allah, na wale waliodharauliwa wataanza kupata thamani zao na hawatodharauliwa tena. Tunaeleza hivi vitu kwa sababu ndugu yangu unaniangalia katika muda huu, kwamba tujue umuhimu wa kumuomba Allah, tujue umuhimu wa dua. Hii yote ni kufahamishana umuhimu wa dua. Adduau huwa alibadi, kwamba dua ni ibada, na watu wengi wamepata faida ya hivi tunavyovieleza kwa idhini yake Allah, kwamba Mungu utakapomuomba ni lazima amekwisha ahidi, lazima akupe katika kile unachomuomba. Isipokuwa sasa watu wengi tunanyanyua mikono tukiwa imani zetu zinacheza. Mara mtu anadhani sijui itawezekana ama sijui haiwezekani, unakuwa mutaradidi, unaingia na kutoka katika imani, unaingia na kutoka. Kwa hiyo mtu awezekana akaisoma hii sura kama huna imani thawa, ikawa wewe unaingia na kutoka, hutopata faida hizi ambazo kwamba tunazieleza katika siku ya leo. Ili upate hizi faida, utakapokuwa unasoma sura hizi, uwe na imani, uwe na yakini kwamba kupitia sura hii kwa idhini ya Allah, kupitia muujiza na kazi ya sura hii kwa idhini ya Allah, nitafanikiwa na nitavipata hivi ambavyo kwamba ninavinuia na ninavifanya kwa ajili ya Allah. Hizi sura tumesema kila sura ina umuhimu wake na kila sura ina faida yake. Kama vile tulivyotaja majina ya Allah, tukasema kila jina lina kazi yake. Ni wizara hizi maalumu. Kama tunavyoona katika dunia kuna wizara mbalimbali, tuna wizara ya fedha, tuna wizara ya ulinzi, wizara ya michezo, hata katika serikali zetu. Na hizi ni sura nazo kwa idhini ya Allah ni wizara maalum za kurekebisha na kuondosha majambo yetu mbalimbali na kutupa katika vile ambavyo kwamba tunavitaka kwa idhini ya Allah. Leo tumesimama katika Suratul Muzammil sehemu ya kwanza. Wiki ijayo utakuja kuelezea kwa undani sehemu ya pili ya Suratul Muzammil, na wiki itakayofuata tutakuja kuelezea sehemu ya tatu ya Suratul Muzammil, na kuna faida kubwa kabisa. Endelea kuwa nasi, utazipata kwa idhini ya Allah. Kwa ndugu yangu ambaye kwamba unatuangalia muda huu, tunapenda kufahamishana tu kwamba dua ni kitu kikubwa kabisa, na tumuombe kupitia majina ya Allah, tuombe kupitia Qur'ani tukufu na nyiradi mbalimbali. Kuna faida kubwa zitakazopatikana, na ndio maana siku nyingine huwa nagusia faida ya majina ya Allah, nyiradi mbalimbali. Siku nyingine anazungumzia baadhi ya sura ambazo zimo katika Qur'ani tukufu. Leo kwa ufupi tu tumegusia muujiza unaopatikana katika Suratul Muzammil kwa kuondoa baadhi ya matatizo mbalimbali, na yapo mengi. Ndio maana leo nikasema tumezungumzia sehemu ya kwanza ya Suratul Muzammil. Wiki ijayo utakuja kugusia sehemu ya pili. Wewe ambaye kwamba Una changamoto yoyote katika mambo tuliyogusia leo, fanyia kazi kwa mujibu tulivyoelekeza. Una changamoto katika ndoa, una changamoto katika madeni, una changamoto katika kazi, hebu fanyia kazi kupitia hii Suratul Muzammil kwa mujibu tulivyoeleza. Hujaelewa, utupigie simu katika namba zetu. Bila ya kusahau, kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam na pembeni ya Dar es Salaam, kila Jumatano pale ofisini kwetu tunakuwa na dua maalum. Dua maalum ambayo inafanyika kuanzia saa 1 asubuhi. Dua ni bure, na bahati nzuri kila Jumatano vinatolewa vitu vya aina mbili. Kwanza yanatolewa maziwa ya ngamia, maziwa ya ngamia ambayo kila mshiriki anakunywa pale bure. Na kitu cha pili kinatolewa ni ajwa. Ajwa ni aina ya tende iliyokuwa bora zaidi, tende za Madina, tende alizozisifu sana mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazo zinatolewa kila siku ya Jumatano. Na usiulize kwa gharama shilingi ngapi, ni bure hivi vitu. Maziwa na tende unakunywa pale pale katika dua, na watu wengi waliolishwa uchawi, watu vizazi vilivyofunga vinafunguka kwa kupitia muujiza wa dua na kupitia muujiza nyiradi mbalimbali. Kwa hiyo jitahidi usio na kosa siku ya Jumatano. Siku ya Jumapili kunakuwa na majambo makubwa zaidi, kwa sababu wanafunzi na watu wazima wanakusanyika sehemu mbalimbali, wanakusanyika pale kituoni kwetu kushiriki katika dua kubwa za kuondosha mashaka tuliokuwa nayo, na dua kubwa vile vile ya kuiombea nchi yetu ya Tanzania izidi kuwa na mshikamano, nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu azidi kudumisha amani nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na maadui. Kwa hiyo jitahidi sana siku hizo mbili, Jumatano na siku ya Jumapili, usikose. Mbali ya hivyo, unaweza ukaja siku nyingine yoyote isipokuwa siku ya Jumanne. Kwa haya machache, nachukua nafasi hii kumwombea dua kiongozi wetu wa nchi, rais wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amjalie kheri katika majambo yake, amlinde na maadui wanaomwangalia kwa jicho baya, amjalie ushindi katika kila majambo yake, yeye pamoja na wasaidizi wake. Vile vile nachukua nafasi hii kumwombea dua mufti wetu wa Tanzania, yeye pamoja na wasaidizi wake. Mwenyezi Mungu azidi kumsimamia katika majambo yake mbalimbali, azidi kumnyoshea katika majambo yake mbalimbali, yeye pamoja na wasaidizi wake. Tukutane wiki ijayo, bila kusahau usikose kufika siku ya Jumapili hii pale Tandika katika kituo cha dua cha Maalim Qassim kushiriki katika dua maalumu ya kumwomba Allah. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.